DJ Bodo.
Umezipataje?
Huyu si mgalusi huyu.
Afu sipala.
Nyinyi mnaona ajabu? Mnaona ajabu? Mimi ndio Mr. Kangaroo, aka mzee wa midata, Mr.
Mjomba.
Kanga. Na sio hiyo tu.
Huyu sio mume wake, maana anamchiti mume wake.
Hapo ndio yupo na pala.
Nimewambia sio. Ona hii. Ione. We ona hii, ona hii.
We.
Mbona kama wanaingia ndani?
Mama. Wewe mjomba.
Hizi
Wewe.
Sasa hapa mnapaona hapa.
Wewe.
Hapa ndo walikuwa wame.
Ah, play kidogo.
tuonyeshe kidogo tu, kidogo, tuonyeshe kidogo tu.
Play kidogo na wewe.
Sasa mimi nataka niwapeni tu siri ya huyu dada kwanza. Huyu dada kwanza ana maono.
Sasa hiyo miuno hiyo ndo tuonyeshe.
Sasa unatuambia kwa mdomo. Ni play ya hapo una play kidogo.
Kidogo tu, sekunde 2.
Nimewaambia hivi, mimi ndio Mr. Kanga Kangaroo, mzee wa midata. Sisi mnanielewa? Kwa masuala ya kuplay hii haiwafai kuona nyinyi. Si mnanielewa? Hii inatakiwa aone muhusika, mme wake.
Wewe utauponza.
Sisi hatuna ushauri na hilo swala.
Nishawaambia hivi,
Haya.
Nikikuingilia kukuingilia.
hii sio ya kwenu, hii ni ya manyota. Haiwezekani mke wake afanye upumbavu kama huu eh? Na wakati Mr. Kangaroo niko kwenye aka kamtaa kote, watu wanajua mimi ndo Mr. Kanga bwana eh? Mzee wa midata eh? Mzee wa kunyakua nyaku nyaku kuziweka pa na kuja kuonyesha kama hivi, si mnanielewa?
Play basi kidogo, play.
Tulia, play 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 play. No, sasa sikilizeni. Na kilichomponza huyu dada kamdomo, zile zilizidi mno, nikaona haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Na ukaamua kuchukua data, au sio?
Nikaamua kubeba data, si mnanielewa?
Jinsi unavyoonekana ndugu yangu, huko unakotaka kuelekea.
Ila hongera.
Sasa nawapeni onyo nyinyi vijana wenye kijiji kote, nawapeni onyo wote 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 nyinyi, nawapeni onyo sawa. Yoyote atakayesubutu kuleta dharau, si mnanielewa?
Tunakupata.
Yoyote atakayesubutu kuleta dharau, mimi nanyakua data zake naziweka hapa kama Mr. Kangaroo. Sawa.
Asiye kujua nani wewe, Mr. Data, Mr. Data.
Nishaongea. Kangaroo. Umesahau kama Bodo mtu mkubwa, the big father me. Kangaroo. Utachukua data za hawa wapumbavu wenzio, lakini data za Bodo huwezi kuzipata kiurahisi rahisi hivi kama unavyochukulia. Bodo ni mtu mkubwa eh? Unasikia simu zinavyoita kijana, za kwangu zipati. Bodo, mimi ndio Mr. Kangaroo. Nitakuonyesha ndo utajua ujui. Mimi ndio mzee wa data, Mr. Midata aka Kanga. Kashanitia pressure huyu kijana huyu. Aka kajamaa, hebu tuachane nako kwanza. Si mnanielewa? Dawa yake inachemka, iko jikoni. Sio muda mrefu data zake mtazipata. Mnanielewa kwanza? Mimi ni Kangaroo, mzee wa data.
Mzee wa data.
aka Kanga.
Ngalo.
Sio unanielewa?
Lo.
Kanga.
No.
Sawa.
Sasa wewe ndugu yangu.
Tumekukubali. Ah, Mr. Data.
Ila kwa mwenendo huu basi pengine inabidi tuwe makini.
Wewe utaupanza.
Sio kuwa makini. Mkileta dharau na jeuri, mkajifanya mnajua na nini na nyinyi, vipepepepe vikawa vingi. Sio mnanielewa? Mimi huwa simvamii mtu tu kama hajafanya kitu yani.
Basi kumbe hivyo basi sawa.
Mara mingi.
Kama hivyo basi sawa.
Habari za tumekubali.
Huwa nawapata wale ambao hivyo yani. Sasa mimi nataka niwaache kidogo.
Unapita nao. Ah, sawa tu wacha na tupa tupiga piga story.
Ila bwana jinsi ulivyokuja umechangamsha kijiwe sana. Tumekuelewa tu kwa muda mfupi yani.
Utapoa kidogo, au sio?
Basi lakini tukushauri ndugu yangu, wewe peleka tuone.
Sawa.
Wewe.
Nishawaambia.
Oh.
Ila taarifa lazima zifike kwa nani? Kwa Manyota.
Ah, singo tuangalie mpira.
Wewe.
Kubeti.
Sawa bwana.
Itakuwa ngapi ngapi?
Mimi ndo Mr. Kangaroo.
Ngapi?
Haya bwana.
Mpira.
Haya mambo bwana. Swali watajua sawa. Changanye. Basi kwa tupatie beti zetu hizo beti. Ndio naona kama wote sisi tumepanda. Tumepanda.
Oya Manyota. Manyota. Mr. Kangaroo hapa, Kangaroo mzee wa midata, mzee wa kuzinyakua na kuziweka. Ulikuwa umelala? Yaani wewe umelala, afu wewe wenzio wanalalia huku, eh?
Subiri kwanza. Kwamba kulaliwa kivipi? Mbona sikuelewi?
Bwana Manyota, nisiwe na maneno mengi. Hebu ngoja kwanza. Mr. Kangaroo mzee wa midata.
Oa, sikia. Kama una habari za kuongea niambie. Sio unaniletea habari ambazo
Tulia, tulia bwana Manyota. Usione mimi nimetoka ngungungungu kuja kwako. Umenielewa sijui? Hebu tulia. Hapo Manyota, nani huyo? Nani huyo? Shika simu angalia. Nani huyo? Zipo nyingi nyingi na kule mbele kule, sawa?
si mke wangu.
Ndio, una ukajua ndio ni mkeo. Huyo ni mkeo.
Kwa hiyo umemwona wapi?
Na hapo yuko na bwana Pala. Nilikuwa natembea tembea nimemkuta mitaa ya kati huko nikasema kwa sababu mimi ni mzee wa data, aka mzee wa kuzinyakua, Mr. Kangaroo, kanga wa kanga.
Samahani, muda gani? Muda gani?
Sasa hivi ni sasa kwa sababu nikasema hizi habari ni za moto moto.
Na unapajua ambapo yupo?
Nakwambiaje napajua. Kwa hiyo nikaona ni kama nyama tu ukiifunga kwenye foil chap chapu.
Sikia, shikia kwanza, shikia kwanza. Unipeleke sawa?
Ndio tunaenda. Sasa najua kabisa wazi kabisa.
Twende huko huko.
Kaka vipi?
Safi vipi?
Mume wangu vipi?
Kaja.
Sikia, sio mume wangu vipi?
Kaja.
Ina maana kwa hiyo umeamua kunichezea ambayo michezo ambayo isiyoeleweka, si ndio?
Mume wangu mbona sikuelewi?
Ah, sio mume wangu. Kwa hiyo kulikwenda ndo kwa shangazi yako. Eh?
Mbona nashindwa kukuelewa? Kwani shida ni nini mume wangu?
Unashindwa kunielewa eh? Unashindwa kunielewa eh? Eh?
Kaja.
Kwa shangazi yako ndo kule ambao ni guest eh? Eh?
Mume wangu.
Na vile vitu ambavyo unanifanyia ndani ndio umeenda kufanya kule pumbavu, si ndio?
Mwambie na Para ni nani? Para ni nani?
Mimi nimeenda guest mume wangu.
Ah.
Muulize Para ni nani?
Yeah.
Para ni nani?
Huo ni ujinga ambao umeanza kunifanyia mimi, si ndio? Eh?
Mume wangu.
Ah, unakataa?
Uko guest mimi nimeenda saa ngapi?
Yeah.
Mbona sikuelewi?
Huyo ushahidi anao. Anao shida, ana ushahidi wa picha na video pia.
Sawa, mimi naomba niangalie huo ushahidi.
Na ula wako usiniambie huyu ni nani.
Sawa, mimi naomba niangalie huo ushahidi.
Huyu nani? Huyu nani?
Asa mume wangu, mimi na huyu wapi na?
Huyu ni nani?
Mume wangu, mimi ndani nina nguo ya njano. Eh? Umndani mume wangu, yani mume wangu yani si hata sikuelewi. Yani kweli unaambiwa maneno na huyo hapo unakubali. Mimi humu ndani nina nguo ya njano. Ushakununuliaga nguo ya njano. Nilizotoka nazo nguo asubuhi ndio hizi hapa. Yaani mume wangu unajadilishwa mambo ambayo yani hata hayaeleweki. Mume wangu unafura kama hivyo, yani unakasirika, yani yani mume wangu hata sikuelewi.
Shika simu. Shika simu.
Wanaeditigi vitu hao mtandaoni mume wangu. Nikana kama mimi nakucheki. Mimi naweza nikatembea na huyu pala.
Wanaediti,
Mimi huyo pala nimpeleke wapi mume wangu? Humu ndani mimi nina nguo ya njano.
wanaediti,
Na nguo ya njano humo ndani mume wangu. Ushakununuliaga hiyo nguo?
wanaediti, wanaediti,
Ah, anagombanisha ndoa za watu mume wangu.
Tuondoke.
Kwa hiyo ina maana umeamua kunichezea michezo ambayo sio wewe. Eh? Mr. Kangaroo, umeamua kunichezea michezo ambayo
Bwana Manyota, nishika
Mungu, Mungu.
Mke wangu nishika vizuri nitaua.
Mume wangu mwache.
Wewe Mr. Kangaroo, eh?
Mume wangu utamuua sasa, yani mwache tu mume wangu aende.
Unajua kuvuruga.
Analibuki ndoa za watu mume wangu.
Sikia. Maji ya kutunduka nigee maji ya kunywa.
Sawa mume wangu. Pole.
Mswaki wangu ule upo?
Ndio upo.
Wage nikiwa nasema wage napigaga mswaki. Kwa nikienda njoni ndio mswaki wangu wewe.
Pole mume wangu.
Tayari. Zamani nishamaliza mbona? Kile cha chini. Weleta wateja, eti wateja. Wewe leta kazi. Kwani kuzungumzia Bodo? Bodo si mtu mkubwa, nani asomfahamu Bodo? Bodo ni mtu mkubwa anafahamika. Nyumba Diamond nishaiuza zamani. Kile kiwanja sasa na yani bomu. Hapana. Wewe usipate shida, usipate shida. Hata ukitaka gari, frame, nyumba, mimi naweza, vyote navipata, mimi dalali mkubwa. Ngoja. Wewe binti. Simama. Samahani. Kombo kidogo. Toto 2000 iko. Unajua kumpita bosi Bodo hapa sasa umepita hela. Eli Bodo mtu mkubwa anafahamika Tanzania mzima na sio Tanzania tu, mpaka wapi da ya salamu. Umeona? Unajua wewe binti mzuri sana.
Kaka, hicho ndio ulichoniitia.
Hapana, sijakuitia hiko.
Ila ulichoniitia.
Kuna mengi sana. Nataka nibadilishe maisha yako. Binti, isitoshe nimeagiza meli mbili lakini moja imepata pancha. Alafu kingine, ukikubali kuwa na Bodo Eli Bodo kwa mtawe the big me, Ikulu kama nyumbani kwako. Alafu isitoshe nampigia simu mkwe wako Mama Samia, nakuja na ukwe.
Kwa hiyo kaka, Mama Samia ni mamako.
Sio mama tu, ni familia yake. Ni familia yake. Alafu kama ukikubali kuwa mmilikiwa wa Bodo Eli Bodo kwa mtawa is big me, nakujengea loji 18, lakini kwa masharti kila loji moja tunazindua mimi na wewe.
Kwa hiyo kaka, hizo loji zote 18 zitakuwa za kwangu.
Sio loji tu, sio loji tu. Mpaka ile nini ile kubwa yenye panga kubwa
Helicopter.
Helikopta. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Na kujengea na nini ile passport.
So passport inaitwa airport.
Ripoti hiyo hiyo ripoti. Na ile kujengea na kuwa kubwa ni ya kwako, unaishi. Sawa eh? Na nakupa vitu vikubwa vikubwa sana, kitoto cha 2000 jamani.
Kumbe ndio maana umedamsha, ni umependeza.
Ndio maana nikakwambia Bodo mtu mkubwa, star wa mastar, Tanzania mzima anafahamika. Uko paka wapi? Nani Dar es Salaam. Wananijua Bodo mtu mkubwa. Yaani mimi ni like family goodbye. Nikumbatie kitu kizuri. Nikumbatie.
Yaani kaka ananichekesha mzio. Huyu mkaka nyie mcheshi huyu.
Hawezi kuja hapa.
Hadi raha.
Pressure zangu tu. Sijui kishundu. Ndio kitoto changu cha 2000.
Ah, Yaani kaka unanikosha mimi. Ni mkaka anaonekana ni mtu.
Bodo. Mi ndo Mr. Kanga. Kangaroo. Mzee wa data. Ulipo tupo.
Shut up, bash. Kangaroo.
Mi ndo Mr. Kanga.
Nitakunyonga. Nipe mkono kitu changu. Jeff. Tuondoke.
Ah, shemeji. Shemeji. Ah, shemeji.
Karibu shemeji yangu.
Asante bwana.
Karibu shemeji yangu.
Vipi hali?
Ni nzuri za huko ulikotoka.
Niendeleaje?
Karibu shemeji yangu.
Fresh.
Karibu. Karibu kae hapa sasa. Maana tuna
Shemeji, unafikiri nakaa? Sikaa hata kukaa shemeji yangu, eh?
shemeji yangu.
Ah, unajua shemeji. Jesus! Unajua mimi Mr. Kangaroo, eh?
Niambie shemeji yangu. Tupo basi sasa.
Mimi elewa sasa, mimi Mr. Kangaroo, mzee wa shingo ndefu.
Kangaroo!
Mume wangu vipi?
Hajakwambia kitu huyu?
Kitu gani?
Mtukutu huyu.
Ah, shemeji. Ah, unajua shemeji.
Kuna nini?
Kangaroo mtukutu. Namjua huyu.
Shemeji yangu kuna nini kwani?
Amna shemeji, unajua nimekuja hapa. Nimeona njaa inaniuma shemeji yangu, eh?
Mke wangu.
Shemeji, nimeona njaa inaniuma.
Basi mume wangu kama njaa shemeji na muuma, tumpikie chakula.
Ah, kwa nini nilikuwa nimekuja kula ubwabwa shemeji? Sio hiyo ni.
Tumpikie.
Mke wangu, wewe si unajua ratiba za hapa nyumbani. Wali Jumapili hadi Jumapili. Unaka.
Sasa si ni mgeni jamani.
Ah.
Sasa mume wangu, hayo ni maneno ya kuongelea hapa kweli?
Sasa hizi tunakula kwa shida, kangaroo. Atakula hata mwakani.
Shemeji. Kwa sababu siku leo imeshindikana kula wali. Nitakuja kula hata kesho. Basi ngoja mimi niwatakie siku njema, mimi niende.
Mume wangu, lakini sio vizuri. Mgeni basi shemeji usiondoke basi. Mbona mapema?
Tutaongea kijana.
Sasa mbona unamharakisha mgeni mume wangu?
Ngoja.
Shemeji basi.
Subiri. Kijana.
Kangaroo.
Safi kijana.
Bado.
Sasa mbona unamfanyia hivyo mwenzio lakini wewe lakini.
Mke wangu. Unajua.
Wewe Bodo.
Kijana wangu umepotea sana kijana wangu, muda mwingi sijakuona. Lakini kijana siku hizi umekuwa mweusi. Niambie kijana.
Bodo vipi kaka?
Safi.
Unanitupa ndugu yangu.
Nashukuru Mungu tupo. Kama unavyoona hapa, Bodo and Bodo Kontawa, good the family me.
Mimi nina maagizo ambayo nilikuwa nakutafuta muda mrefu sasa sijakupata ndugu yangu. Unajua kuna ule mzee Mkulu Kundanga. Ana kiwanja chake anakitoa.
Ah! Yule mzee mpuzi. Ile kazi mimi kwa shamaliza, lakini yule mzee anazingua. Mimi nilimwambia mzee hiki kiwanja tukiuze, tumpige nimpe. Akakataa.
Sikia. Ule mzee ni kwamba ana shida. Sawa. Ana shida tena kubwa sana ambayo inampelekea mpaka anauza kiwanja chake milioni 2. Sio umeelewa?
Anauza milioni
2.
hiyo imeisha. Lakini yule mzee mpumbavu.
Bodo. Yule mzee ni kwamba ana shida. Sawa? Yule mzee ana shida, ni kwamba shida yake ni kubwa sana ambayo inapelekea mpaka anashindwa kuzitatua. Ndio maana mzee akaniambia nikutafute wewe.
Ah, wewe uliniambia kama ana shida. Nikajua hataki kuuza. Kumbe ana shida, anataka wateja kwa El Bodo Kontawa.
Ndio.
Hiyo imeisha. Mwambie atoe kazi, namaliza.
Ila sikia. Yule mzee akasema kwenye milioni 2 ni kwamba anakupa 200,000.
Ah, 200,000 majukumu yetu ya kazi.
Sawa? Ndio.
Imeisha.
Sawa. Na mimi pia unanifanya fanyaje hapo, mimi nifikirie ndugu yangu. Maana unajua mguu hapo umetoka huko pa kufuata wewe ni mguu mkubwa sana unajua.
Hiyo haina shida. Lakini nitakupa 1000. Hauna majukumu wewe.
Bodo. Sawa mwanangu. Umeniweza.
Basi nitakupa nini? Hawa wana Simba, wana Simba, yani 10,000 yani nitakupa tu, wala haina shida.
Basi sawa ndugu yangu, wewe endelea kwenye harakati zako.
Umefanya jambo la msingi sana. 10,000 wewe nakupa kwa sababu wewe hauna familia. Basi sasa kijana wangu, haina shida, tutaongea. Tawa Bodo, El Bodo, the family. Kijana, maisha mema, Mungu akubariki. Tawa El Bodo. Nilikuwa napiga piga hesabu hapa. Tayari mimi mtu mkubwa, nishakwambia mimi ndo Bodo Classic Entertainment, the father house big. Imeisha El Bodo, El. Endelea kusikia ndugu yangu. Ya. Tayari. Yaani tayari. Waambie waje. Nipo nyumbani. Hapana. Unajua Bodo akisimamia kitu lazima inakuwa vile vile, sawa? Hujakosea. Yaani kumtafuta Bodo the father here. Imeisha kila kitu. Unajua watu wote hapa kijijini mimi ndo wanategemea dalali mkubwa. Yaani kuangusha nini sasa ndugu yangu? Sasa kukuangusha wewe taja kiasi. Wapi? Sikiliza, Umemtafuta Bodo kwa sababu ni mtu mkubwa anafahamika. Wewe ulikuwa na namba zangu.
Yaani unajua ukipata kiwanja kizuri na simu yenyewe nzuri. Alafu yule soda ali tuliokuwa tumeelekezwa kweli.
Anaweza kando yeye. Twende tukamuulize.
Kwa maelezo nahisi itakuwa ni yeye.
Sababu ni mtu anafahamika. Sawa, nimemaliza. Na ile nyumba ya chini? Sawa. Muda, nishamaliza muda. Hii nyumba ya chini.
Shapata eneo.
Safi, nishamaliza. Nishaimaliza, nishakwambia zamani. Oh. Karibuni jamani. Mimi ndo Bodo Classic Entertainment and you there. Mshafika kwa Bodo. Karibuni sana. Hapa ndo kwa Bodo, Bodo Masters like me, Babu Junior. Mimi ndo mtu mkubwa hapa. Mimi ndo dalali mkubwa wa majumba, viwanja, yani takataka zote, hakuna.
Bodo.
Nimezipata taarifa zako huko tulikotoka. Kwa kwamba wewe ndio unajishughulisha na masuala ya viwanja, nyumba.
Sio viwanja tu, mpaka flame.
Iko vizuri.
Iko vizuri. Sasa sisi tumekuja hapa kwa ombi hilo, tunahitaji kiwanja.
Imeisha. Yaani imeisha. Yaani imeisha.
Tunataka kiwanja ambacho so mvua inanyesha mafuriko yanahamia kwetu, hapana. Yaani nataka kiwanja ambacho kipo yeah.
Floor. Yaani ishapigwa cement. Kipo. Kipo. Safi. Kuna viwanja vingi, sijui mnataka na gani, kuna kilomita 2000, kilomita 100 na kuna 20 kwa 25. Yaani aina zote, labda mnataka.
Mume wangu 20 kwa 20 kitatosha, si ndio? Kwa kuanzia sio mbaya.
Yeah. Kinatosha kwa ajili ya mwanzo.
Imeisha, imeisha.
Kinatosha.
Yeah, kinatosha hiyo.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Kwa kuanzia kinatosha.
Imeisha. Bodo Classic Entertainment in the beauty. Wewe. Sasa tusiwe na maneno mengi, naona bora tuende kwa sababu Bodo Classic Entertainment ndio kila kitu.
Ukatuonyeshe.
Mimi nataka tuondoke, yani go, yani.
Ndio maana umekuwa maarufu sana. Haya.
Twende. Unaona? Maeneo ya zamani hapa kulikuwa na Maeneo ya zamani
Sawa.
Naona muangalie vizuri maeneo niliyowaambia ndio haya hapa. Hili ndio sehemu husika. Si niwaambia viwanja vya Diamond.
Yeah.
Viwanja vya Diamond ndio hivi. Diamond hawezi kuishi sehemu chafu chafu bwana. Kiwanja kizuri kabisa yani.
Beacon ile ya nanili iko wapi?
Nini?
Beacon ile ya
Viko ile ni ramani sijui mistari sijui nini. Ile pale. Ipo.
Sawa sawa.
Ipo. Bodo ni mtu mkubwa sana. Bodo ni mtu mkubwa yani kukote. Maeneo haya yote unayoona haya. Namiliki mimi Bodo father. Father Bodo. Hamna shida.
Sasa tuende kwenye point ya msingi. Kiwanja ni shilingi ngapi hiyo 20 kwa 20 ambayo tumeona?
Hapa ni milioni 5. Milioni 5 yani.
Kwanza tu ipo ni pako eneo zuri, milioni 5. Naona nipata kama mvua.
Bodo.
Jesus! Jesus.
Sikilizeni. Shapunguza bei. Milioni 4.
Upo serious kweli? Milioni 4?
4, sasa mimi na shida kwani? Maisha magumu sasa hivi naelewa naona mna mawazo. Milioni 4. Bodo.
I don't want peace. I want problems always.
Milioni 3.
Mbona kama sikuelewi?
Hamna, milioni 3.
Milioni 3?
3. 3. Kwani kuna shida gani? Maisha magumu mimi naelewa. Mimi mtu mkubwa kwa sababu nimeona mazingira yamekuwa vibaya. Ni kwa sababu nimepunguzie bei. Ni milioni 3, 3, 3, 3 tu. 3. Kwa Kiingereza wanaita 3 milioni. 3 milioni.
Hapa kuna tatizo kwani?
Bodo.
Obìnrin, obìnrin.
Dalali umechanganyikiwa? Wanamsifia nini sasa, mbona mtu wenyewe kama amechanganyikiwa hivi jamani?
Hamna, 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 hamna. Hamna. Yaani si unajua ulikuwa na mdudu hapa kidogo kabisa.
Mdudu kuna ndio mpige makelele yote hayo.
Anauma, anauma. Anauma.
Hivi
Sikilizeni, ngoja,
Ah, mume wangu
halo.
ngoja, ngoja.
bwana, huyu bwana anatania.
Hapa milioni 2 na ngojea bei.
Unaona? Hapa
Ah,
Milioni 2.
kuna dalali hapa.
basi basi.
Milioni 2 na nani?
Hiki kiwanja kinaonekana sasa kwa Kiwanja juu ya kiwanja.
Hapana, hapana. Bodo ni mtu mkubwa.
Anaweza akaja kutuuzia kiwanja ambacho kimeshauzwa.
Kakangu asante. Wewe umechanganyikiwa. Milioni 5, 5, 4, 3, 2. Kapime ugonjwa wa akili.
Leta basi hiyo hela. Nipe.
Sikiza mke wangu nikwambie. Hapa hamna dalali.
Milioni 2 na nani?
Hiki kiwanja kinaonekana sasa kwa kuuziwa kiwanja juu ya kiwanja.
Hapana, hapana. Bodo ni mtu mkubwa.
Anaweza akaja kutuuzia kiwanja ambacho kimeshauzwa.
Asante. Hebu tuondoke. Hela hizi humu tungenunua. Ila kwa hiyo staili milioni 5, milioni 3, 2 utakuja kutembea kiwanja 50,000 kwa heri.
Lete.
Hela utaziona kwa macho.
Asante baba.
Wewe kaka nani madevu? Nani? Madevu ya kambale sijui mbuzi. Kangalo.
Bodo ulipo tupo.
Shatabash. Nitakunyonga. Ukosesha ugali tu. Baby, nataka nikuoe. Yani baby, yani paka mwisho. Na kama kijiko ni kama binadamu.
Mama vijini hivi hapa. Sabuni, unaona hii sabuni nyingi sana. Sasa ule wako uishi. Alafu nimekumbuka kuna sufuria lako ulikula jana ukaliacha huko chini ya uvungu. Utakuja ulitoe wewe mwenyewe. Nenda zangu kulala, maana nimechoka kichwa kinaniuma.
Safi. Nataka nikuoe. Kumbe nimeosha tayari. Baby, yani paka. Kangaro. Shatabash. Nimekwambia sitaki unifuatilie mambo yangu ya nyumbani. Niache nile lana kitoto changu cha 2000. Shingani.
Bodo ulipo tupo. Mi ndo Mr. Kangaroo, Mr. Shingo Ndefu aka mzee wa data wa kuzikusanya na kuziweka. Shemeji huyo. Fresh shemeji. Unaona kaka mguu wake? Nilikuwa nakuja kwako juu.
Kwangu kivipi tena?
Yeah. Si unajua mimi ni Mr. Kangaroo aka Rasta Kafuda, shingo ndefu, mzee wa data, kusanya kuziweka na hapa hivyo. Unajua shemeji, tatizo mmeo.
Mume wangu kafanya nini?
Shida. Kesho saa 6 ama muda kama ule, nenda pale utamkuta mmeo yuko na sisemi sana, sisemi sana.
Wapi? Pale wapi? Sasa mbona unanipa taarifa nusu nusu pale?
Kwa mzee Kimbwende pale na wewe unataka niongeje mpaka unataka nimalize yote?
Sasa ningekuwa najua ningekuuliza. Sasa uniambie.
Shemeji unashindwa kuwa serious na wewe.
Wapi hapo?
Pale kwa mzee Kimbwende kwenye ile kona pale. Sasa shemeji sikia. Isiwe na maneno mengi kubwabwaja sana. Kama Mr. Kangaroo mzee wa data la Stakafyuda, nywele mmoja, nywele ndefu, shingo ndefu. Sikia. Tutakutana siku nyingine. Poa.